It's no secret that media is one of the most powerful and influential content marketing tools in the world. Today, it amplifies marketing campaigns and delivers truly dynamic results to companies of all sizes. But producing quality audios and videos can be complicated and time-consuming process. At CS Limited, we make the industrial process of audio and video production easy for you. We produce compelling cutting-edge videos custom-made to match your company's image. We handle every step of the production process from the concept to completion, and we provide you with a variety of online video publishing options as well as broadcasting materials and DVD distribution. We produce your videos in high definition and 4K using broadcast standard equipment, and we edit your videos in our state-of-the-art digital editing system and effects studio. At CS Limited, our videos can include interviews, keynote speeches, location shoots, and studio productions of virtually any kind, and can include all the hottest trends in computer-generated animations such as motion graphics and whiteboard animation, even 3D animation for in-depth product demonstrations. And our videos comes complete with royalty-free music and voice-over narration from professional talent in a variety of different languages. We can produce full corporate profile videos, bringing your company message and story to the masses. Promo videos highlighting each of your products and services, along with client testimonials, instruction and online troubleshooting videos, freeing up wait times on your technical support hotline, video blogs to keep your clients informed and up to date about all your latest news, as well as advertising for radio, TV, TV online, and mobile platforms. As part of CS Limited range of services, we provide premium web development and graphic design services. You can rest assured that with CS, your video and audio production presence will be the state-of-the-art experience like no other. Contact us today to set up a consultation with CS and get the power of audio and video working for you on budget, on time. CS Limited, your corporate media specialist company in Tanzania.
Mambo vipi Tanzania? Karibu unatazama CS Online TV, uko na mimi Rashid Mkapande, pembeni yangu niko na mwenzangu hapa.
Kitwala Chekanaye ama ukipenda Uncle K.
Ndiyo, utakuwa na sisi, tutakupa habari ambazo zimegonga vichwa kwa wiki nzima Tanzania nzima na katika kila kona ya nchi, ambapo tunaanzia bwana na habari za kule Dodoma kwenye mkoa wetu.
Kule kwenyewe kule makao makuu ya nchi kule.
Kabisa.
Haya, twende bwana.
Bwana ise. Bwana, sasa habari hii bwana ise inazungumzia mkuu wa wilaya ya Kongwa kwa watani zangu kule Dodoma kule. Mheshimiwa Bwana Deogratias Ndejembi amesema atawachukulia hatua kali wanasiasa wote wanaosababisha migogoro ya ardhi isiyokuwa na maana bwana.
Hilo la msingi, vitu vya namna hiyo ndio tunavyovitegemea na tunavyovihitaji. Sasa kama mtu analeta bla bla wa nini? Sukuma, pushi, peleka kule, watu wa kazi wapige kazi.
Kabisa.
Au sio bwana?
Ndio mkuu, na sisi hapa lazima tukuongezee makali kabisa ili mradi unachokifanya kiwe na makali pote pote. Bwana ise. Sasa hilo swala bwana ise limetokea na mkuu wa wilaya aliyasema hayo wakati akihutubia baraza la madiwani ambalo lilifanyika kule katika wilaya ya Kongwa. Alisema kutokana na mwenendo ambao usioridhisha wa kushughulikia migogoro ya ardhi, umeona bwana, katika kitongoji cha Mgohigo kilichopo cha Mkoroma wilayani humo. Umeona bwana? Kumbe anasema kijiji hicho kilichopo ndani ya hifadhi ya milima ya Tawi la Mashariki kilitakiwa kuhama.
Yaani hicho kijiji kilishasajiliwa kabisa kama kijiji. Sasa kinatakiwa kuhama.
Wanatakiwa
Kwa hiyo ina maana walikuwa hawajui wakati tunasajili kama hiki ni kijiji, leo hii wanataka wahamishe.
Bana, inatakiwa wahame.
Kwa hiyo wale sio wavamizi, ila ni kijiji lakini kinatakiwa kuhama.
Kabisa.
Kwa hiyo hawana makosa wale wana kijiji.
Bwana, anasema noti ya kuhama katika eneo hili ilitolewa tarehe 31 Julai mwaka huu. Baadhi ya watu wametii na wamehama na wengine wamegoma kabisa, wamebakia.
Sasa tatizo kwenye hao waliokaidi. Unajua jamani, hivi unamchezea mheshimiwa kweli sharubu yani yeye kwambia bwana hama hapa hutaki, unamchezea sharubu. Hivi akicharuka wakati yeye mwenyewe kuna simba mwingine yuko nyuma yake anamwangalia, unafikiri atakubali kushindwa?
Kabisa kabisa kabisa.
Hawezi kukubali kushindwa.
Sasa jamani, vipi sasa mmeambiwa kuhama lakini bado mnagoma. Sasa mnataka mfanyiwe nini tena hapo?
Nendeni, angalieni maisha mengine.
Kwa hapo inakuwa mtihani sana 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 sana. Sasa Ndejembi yeye mwenyewe amesema anawataka madiwani kuepuka kusababisha migogoro isiyokuwa na kichwa wala hata miguu, na amesema kwamba atadili na wale wote waliokuwa na kaidi agizo hilo.
Migogoro hiyo ya ardhi Okay.
hiyo hiyo ya ardhi. Bwana aisee.
Sawa sawa. Bwana, kwa hiyo hapa mimi ninamuunga mkono hapa. Hapo mkuu. Unga mkono ndio mkuu. Hiyo migogoro lazima tuikate miguu, yani vichwa vyake hii. Yani ife kabisa kabisa kabisa. Hatuna sababu ya kuwa na migogoro ya nini?
Ndugu mtazamaji, unaendelea kutazama CS Online TV na bado tunaendelea na habari hiyo hiyo kutokea kwa Kongo Dodoma. Sasa yeye Ndejembi alisema anawataka madiwani kuepuka kusababisha migogoro ya ardhi isiyokuwa na kichwa wala hata miguu. Na kwa habari hiyo sisi hapo hatuna kingine chochote cha kuongezea, lakini pia aliwaomba yeye mwenyewe Mheshimiwa Ndejembi kwa sehemu nyingine bwana alishawaambia kwenye kata ya Sagara na Chamkoroma kuhakikisha kwamba wananchi hao wanapata mazingira mengine ya kuishi, kwa sababu kule kwa wakiishi katika ile hifadhi kwa muda mrefu sana.
Sasa mimi najiuliza kitu kimoja. Hawa watu waliishi kule, tena waliishi kwa muda mrefu.
Safi sana.
Muda huo ambao walikuwa wanaishi kule, ni serikali watu walikuwa hawajui kama watu walikuwa wanaishi kule au imefikia sasa ndo pana umuhimu, panahitajika ili waondolewe. Kwa sababu mimi nafikiri wale watu wameenda kule, aidha kuna vitu ambavyo vimewapelekea waende kule, ile hali ya hewa, ile sijui misitu.
ila kuna kitu
Sasa labda mimi nilikuwa nafikiria ndio wangewaandalia kwanza eneo lingine huko wapandie miti na nini, kuwe kama kule kulingane na kule ndio wapeleke, vinginevyo sidhani kama watatoka salama bila kuikata ile miti ili waondoke nayo, kwa sababu mfugaji ataondoka na mifugo yake. Sasa yule aliyepanda miti sijui itakuwaje.
Sasa unajua bwana ameshawaambia katika eneo jingine, na sasa hivi naamini kwamba wale watu itabidi wahame pale. Sasa katika kumuunga mkono bwana Ndejembi yeye kama mkuu wa wilaya pale kuepusha migogoro, basi nitakiwa ashughulikie hili swala moja kwa moja. Basi ndugu mtazamaji, kwa habari hiyo sisi hatuna tena kingine chochote cha kuongezea, ila habari hii unaweza ukaipata kwa ufafanuzi zaidi katika gazeti la Habari Leo la tarehe 1 mwezi wa 11, na mwandishi wa habari hii bwana anaitwa Sifa Robasi. Huyu mtu bwana anaandika.
Unajua kuna watu, unajua sasa hivi hata kama katika fani ya uandishi, unajua mtu inabidi uandike vitu ambavyo watu wakuelewe. Sasa ukiona mtu sasa anafikia mahali anasema sasa mimi nafanya kazi, hizi ndio kazi sasa, kufichua na kuweka sawa mambo yote yanayohusiana na jamii. Jamii inabidi ipate maelekezo, ipate vile vitu vilivyo sahihi.
Kabisa. Basi tunaendelea na habari ya pili, mpenzi mtazamaji, kutoka CS Online TV. Kama umechagua station yako hii, basi upo sehemu sahihi kabisa. Karibu, tunaingia katika habari ya pili ambayo Mama Samia Suluhu hapa, mama yetu huyo bwana. Bwana.
Mama.
Kabisa. Mama Samia Suluhu ametoa mwito kwa watoa huduma, umeona bwana, huduma ndogo za fedha kupunguza riba, umeona bwana, riba za mikopo na tozo mbalimbali. Bwana, tozo hizo bwana kwa lengo la sera, yani wana mpango wa kufikia lengo la taifa la huduma ndogo ya fedha. Kwa sababu unajua hizi ambazo mikopo zikitolewa mikopo na misaada mbalimbali, imikopo ikiwaumiza sana watu wa chini. Hasa kwa hali kama hiyo hapo, hata jelo tu shilingi 500 inayosemwa.
Sasa sikiliza nikwambie, mimi nilichogundua kitu kimoja. Ni kweli watu wa kipato cha chini wanahitaji hilo. Lakini sasa hilo najua linahitaji ngazi husika nayo iwajibike, kwa sababu huyu mama najua anapambana, huyu mama anapambana kwa sababu najua mama ni mpambanaji kweli.
Kabisa.
Sasa hao watendaji wako tayari kwa hilo? Kwa sababu ukiangalia hao watu wa mikopo hao zile ni kuna mashirika binafsi ya mikopo na nini wanataka faida wale. Sasa watakuwa tayari kufanya vitu vya namna hiyo?
Kabisa kabisa. Sasa bana, ndugu mtazamaji, Mama Samia Suluhu alisema hilo swala na pia akasema ambalo ni kuimarisha huduma jumuishi za fedha na kujenga mazingira wezeshi, umeona bwana, yatakayoleta ufanisi kwa utoaji wa huduma ndogo za fedha nchini na kwa wananchi wote wenye kipato cha chini. Kwa maana kwamba wale wote wenye kipato cha chini sasa hivi watakuwepo wana mbadala, kwa sababu ishatengenezwa hapa, sera hii imeshatengenezwa kwa ajili yenu na kuweza kuwanufaisha. Au unaniambiaje bwana wangu?
Bwana, hilo litakuwa la msingi sana. Hilo litakuwa la msingi, lakini cha msingi ndio pale pale wale watu wale Kurupu ipo. Kurupu ipo. Wewe tutawakwepa au tutakuwa nao huko, kwa sababu wale tukiwa nao tu bwana hatufiki mbali.
Sasa unajua aliyasema lini haya? Mama Samia aliyasema hayo hapo juzi wakati akizindua sera ya taifa ya huduma ndogo ya fedha ya mwaka 2017. Na sera hii ina mpango wa kwenda kutumika kwa miaka 10, mpenzi mtazamaji. Kwa maana kwa mwaka 2017 na 18 mpaka mwaka 2027 28. Umeona mambo yalivyo hapo?
Kweli hapo bwana, hapa sasa hivi hapa kweli hapa shughuli imepamba moto.
Kabisa. Kabisa kabisa. Sasa amesema pia, ameongezea pia, anasema ninawaomba pia muongeze ubunifu katika kutoa huduma zinazohitajika kwa wananchi wa kipato cha chini pamoja na kupeleka huduma hizo katika maeneo yaliyokuwa karibu nao. Unajua huduma ziko mbali.
Bana, mimi hicho kitu siku zote nakiongelea. Hivi huduma, mimi biashara yangu naifanyia hapa.
Sahihi.
Huduma ya huu mkopo, ya taasisi za kifedha ziko kilomita chungu nzima. Sasa kwa mfano mimi nahitaji mkopo hapa. Nahitaji 20,000, 30,000, 40,000. Sasa zile gharama ninazozipata mimi mpaka kufuatilia mkopo huko ulipo, natumia hela ile mara mbili ile ninayohitaji. Kweli itawezekana jamani?
Ni tatizo.
Hili nalo tatizo hili.
Mama Samia hapo alichokisema hicho ni cha msingi sana, na nyinyi mnaotoa hizo huduma za fedha, huduma ndogo za fedha, basi mjitahidi kujiongeza kuwa karibu na wateja wenu, kwa maana wanaenda umbali mrefu kutafuta huduma hizo na wanatafuta namna mbadala ya kuweza kufanya hicho kitu. Na pia hapa waziri wa fedha amelizungumzia hili swala. Unajua alisemaje na yeye pia? Dr. Philip Mpango alisema sera ya taifa ya huduma ndogo ya fedha mwaka 2017 na utekelezaji wake, anasema kwamba itaweka mazingira yatakayowezesha kuchochea maendeleo stahiki. Umeona bwana? Amesema hayo na ubunifu wa huduma ndogo za fedha ili kukidhi mahitaji halisi ya mwananchi wa kipato cha chini.
Sasa unasikia?
Ndio.
Hiyo yote ni katika kupunguza umaskini.
Sahihi.
Lakini kama hiyo mikakati yote itakwenda na sera hizo zitaenda sawa, mimi naamini umaskini bye bye. Lakini kama ikiwa hivi hivi mdomoni tu, ndugu yangu, kwa sababu hapo kuna mtihani. Yule anayeleta mikopo naye kuna vitu anavihitaji ya kwake binafsi. Sababu naye yuko katika taasisi yake ya kifedha ile pale, unaona? Sasa ifikie mahali yeye akubali kushusha kabisa inavyotakiwa. Sijui hapo mkono mwingine labda uingilie kati kumuokoa huyu mtu aliye chini. Sijui lakini.
Alisema unajua, alisema sera hiyo itaongoza huduma bora itaongeza huduma bora wa huduma bora na jumuishi za kifedha za vijijini na kutungwa kwa sheria. Ina maana sheria hapo itaongezwa. Kwa maana
Yaani zitatungwa sheria mbalimbali.
Yaani sheria zitabidi ziweze kufanya kazi pale. Alisema ambazo zitawalinda wananchi dhidi ya baadhi ya taasisi ambazo zinaibuka ibuka tu.
Taasisi hizi za kifedha.
Zinaibuka ibuka na kuweza kutengeneza mazingira ambayo wanakata watu makato makubwa sana na riba zao ambazo ni kubwa sana.
Sasa inakuwa kero, yani mwisho wa siku inakuwa kero, yani inakuwa riba ile inakuwa kero. Yani inafikia mahali wewe mtu yani hivi kwa nini zisitumike hata taratibu za kimila katika kulifanya hili Taratibu za kimila zitumike, yani kuondoa hii kero ya mpaka wewe uwe na pesa ndio upate pesa.
vijijini kule?
Zitumike taratibu za kimila ambazo hazitohusisha pesa, yani Watu wapate mikopo, wafanye shughuli zao kama kawaida na maisha yaendelee.
zile za kimila. Kabisa. Basi mtazamaji wa CS Online TV, ulikuwa na mimi Rashidi Ibrahim Kapande na mwenzangu hapa Uncle K.
Kitola Cheka naye
Tulikuletea habari ambazo zimewika kwa wiki nzima kwa Tanzania huko mikoani. Tumeangalia habari ya huko kutokea Dodoma na tumeangalia habari ya mheshimiwa wetu mama yetu.
Lakini sasa hivi unavyoangalia kwa kawaida hii habari yote jinsi ilivyo hii hivi yote yeye yanaweza kufanyika kweli katika utaratibu?
Yatafanyika. Unajua kikubwa ni utendaji. Serikali kama imeshaweka mikakati tayari, imeshatengeneza sera. Sasa kilichobakia sasa hivi ni wananchi kuweza kutekeleza zile sera. Basi usikose kujiunga nasi kwa wiki ijayo kwa muda na wakati kama huu kutazama habari hizi. Endelea kutazama CS Online TV kupata habari kem kem.